Ni sehemu pekee ambapo jicho lao kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaliangalia ziwa Tanganyika kama sehemu ya wao kupata kipato. Uongo kweli? Akitokea waziri ambaye anakaa Arusha, anakaa Tanga, anakaa Dodoma, alafu anapitisha amri ya kufunga ziwa Tanganyika, tafsiri yake anataka kuja kuniumizia watu wangu wa Kigoma, si ndio hivyo? Sasa dawa yao ni mimi. Dawa yao ni mimi. Ili walifunge ziwa Tanganyika, kwanza wanifunge mimi, ndio watalifunga hilo ziwa. Nitawafundisha namna ili ziwa huwa linajifunga lenyewe. Watu wa Kibirizi mnajua kuna muda wa ndenga ambao samaki wanakuwa wanaona nyavu, ziwa linajifunga lenyewe automatic. Watu wa Kibirizi, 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 nipelekeni bungeni nikawaonyeshe wao kwamba huwezi kulifunga ziwa la Tanganyika kabla haujatuletea vizimba vya kutosha vya kutufanya sisi tuweze kuendelea kufanya biashara ya samaki. Hujatuletea meli za kisasa ili watu waendelee kupata migebuka. Sasa hivi mgebuka umekuwa unapatikana kwa shida kwa sababu hatuna vifaa vya kisasa vya kuvua samaki. Wakopesheni wavuvi wa Kibirizi vifaa vya kisasa vya kuvua samaki, alafu waacheni wafanye biashara, kwa sababu sasa hivi jicho la watu wa Kibirizi ni ziwa Tanganyika. Ukilifunga ziwa umefunga macho ya watu wa Kibirizi na mbunge wao baba la baba. Sintakubali maisha kamwe. CCM! Mimi nawapenda sana watu wa Kigoma. Na kinachonifanya niwapende watu wa Kigoma ni kwa sababu wao wananipenda sana mimi. Kwa hiyo tunapishanisha love, ni watu wa love, mimi na wao. Mimi na watu wa Kigoma ni love. Mtu akuja kutenganisha huu upendo wangu mimi kwa watu wa Kigoma au upendo wa watu wa Kigoma kwangu, huyo mtu ni shetani, alaaniwe.